Kitu naweza kusema, hakuna siku moja mtihani utafanywa watoto wote washike namba za mbele ama kila mzazi afurahie. Itategemea mtoto wako umemkuza vipi. Chanzo cha kuanguka kwa watoto lazima tuanzane na wazazi, si kurukia walimu. Kwa maana kuna kasumba siku hizi zilikuwa zikitembea saa yote, wakati unasikia watu wanaenda kwa mwalimu sijui nini nini, na hii ndio ilisababisha hata siku ile kulitolewa kiboko. Ilikuwa hivyo hivyo tu. Ukisha mtoto, wazazi wanakimbia shuleni, mtoto amepigwa. Mimi nilipigwa na watoto na mwalimu, nikapewa punishment, na hakuna mzazi alikuja kulaumu, kwa maana nanyoroshwa. Sasa hii kitendo cha juzi kule walimu kwenda kutolewa na wazazi ni kinyume cha sheria, na wale walifanya hiyo kitendo, kama serikali iko na sheria inatumia, hao kwanza wanafaa kuface full force of law. Wale walishika ule mwalimu anamsukuma hivi, si kufurahia, hiyo sio haki. Cha pili, naye principal kama anazembea, Wizara ya Elimu inafaa kuwa ndio inafanya mambo hiyo, kuangalia mwaka wa kwanza watoto walifanya vipi, mwaka wa pili shule walifanya hivi. TSC inafaa kuondoa mwalimu mwenyewe, kuangalia matokeo ya ile area ni mbaya. Kwa hivyo wale walifanya ile kitendo wanafaa kuchukuliwa hatua, na TSC nayo na ilaumu makosa, kwa sababu makosa yaliyotendeka pale ni ya walimu na wazazi. Watoto wanahusikaje hapa? Itakuwaje utatoa walimu wote shule, watoto wabaki bila mwalimu, naye kwa TSC? Hapa ni makosa kabisa. Wote both sides wako na makosa. Principal wako na makosa kutosimamia shule vizuri, wazazi wako na makosa kwa kufahamia shule kinyume na sheria. TSC iko na makosa kwa maana haifanyi observation ya kila shule. Kila mwaka ukifanywa mitihani, hii shule ilipata mwaka gani, mwaka jana ilipataje, mwaka huu imepataje? Hiyo TSC ndio anafaa kuingilia na itransform mwalimu, kwa maana ni wao wameleta, walete mwingine. Unanielewa? Elimu ingekuwa nzuri, lakini kama mwalimu anakaa pahali anamaliza miaka karibu 20, 25 bado yuko pale, ashazoeana pale na anajua kila kitu chote. Hata akiwa mtepetepu, walimu atakuwa mtepetepu. Kwa hivyo chanzo ni wazazi, ndio tunafaa kuangalia, kwa sababu kuanguka kwa watoto, watoto siku hizi wanakula vile kitu, wako na mikuka, wako na bangi, wako na ugoro wengi. Kwanza sasa hapo Mombasa, nasema ukweli, hapa Mombasa watoto wengi wako na ugoro shuleni, unanielewa? Kwa hivyo zile vitu zinatumiwa, sisi hatukuzitumia wakati huo, hata kama tunatumia tutatumia saa hii, tuko na manyuvi zetu, unanielewa? Lakini ukiwa mtoto wewe, zingatia elimu. Mtoto zingatia elimu, mzazi zingatia tabia ya mtoto wako, mienendo ya mtoto wako. Wewe principal, na wewe uwe macho katika shule yako, inafaa kuwa inafanya vizuri. Mara ya kwanza ikifanya vibaya, tafuta nini, mara ya pili tuone matokeo. Wazazi, tabia hiyo achaneni nayo, ni ya ujinga, na nyinyi ni ng'ombe tano.
Na wanafanya watoto wanafail. Je, hao watoto ambao huwa wanakonga boarding ndio ni wazazi ama nini? Kwa sababu kuna watoto wanakaa kwa boarding na pia hiyo shule pia zimefail. Hapo mtasemaje?
Very good. And this message, mwanahabari, nataka uende uka edit uitume. Amefanya mzuri kuniuliza. Mimi niko na watoto, mimi ni mzazi. Watoto wangu ni wangapi? Watano. Nimesomesha, ameenda university, mwingine ameenda form 4 amemaliza. Watatu ni msichana, alikuwa anasomea nyumbani. Ili ninakwambia wazazi ndio sisi wenye makosa.